Ikiwa zimesalia sekunde 86,400, dakika 1440. Hizo ndio dakika zilizobakia, huku yakiwa yamebakia masaa 24 pekee kuelekea mchezo wa watani wa jadi ambao unaenda kuwakutanisha Simba na Yanga ambao wanaenda kukutana kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Sisi kama BonaTV tumeamua tukupe takwimu za michezo yao mitano ya mwisho ambayo wamekutana hawa Simba na Yanga. Ni watani wa jadi ambao wamekutana muda mrefu, lakini sisi tumekuchagulia michezo mitano tu ambayo ilikonga nyoyo za mashabiki na michezo mitano ya hivi karibuni. Mchezo wa mwisho ulichezwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, mchezo ambao uliisha kwa goli 1-0, goli la Bernard Morrison ambao liliamua mchezo huu. Ni mchezo ambao ulikuwa na hisia kubwa sana kwa mashabiki wa pande zote mbili. Watu wengi walitamani kuuangalia na mashabiki wa Simba waliamini kwamba wanakwenda kushinda mchezo huu, lakini mpaka dakika 90 zinakamilika Bernard Morrison ndio alikuwa ameiamua mechi. Tukienda kwenye mchezo wa pili, mchezo uliochezwa Januari 4, kwa maana tunachojivunia mwaka huu tumebahatika kuwa na dabi tatu, kwa maana tuna dabi ya Januari, tuna dabi ya mwezi wa 3, tuna dabi ambayo inaenda kuchezwa kesho tarehe 12 ya mwezi wa 7. Dabi ya Januari ambayo ilichezwa Januari 4 ilikuwa ni Simba dhidi ya Yanga, kwa maana tunazungumzia Simba alikuwa mwenyeji, mechi ambayo iliisha kwa sare ya goli 2-2. Lakini hapo nyuma kulikuwa kuna mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ambao Yanga alikuwa mwenyeji, mchezo uliochezwa tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2019, mchezo ambao uliisha kwa Simba kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Taifa. Ni mechi nzuri sana ambayo mashabiki walipata hisia kubwa sana na kutazama mchezo huo, na goli la Meddie Kagere ambalo liliamua mchezo ambaye alipokea pasi nzuri sana kutoka kwa John Raphael Bocco. Dakika 90 zilikamilika kwa ushindi wa goli 1 kwa upande wa Simba. Mchezo wa nyuma yake ni mchezo uliochezwa tarehe 30 ya mwezi wa 9 2018, kwa maana mchezo huo uliisha kwa bila bila. Wale watu wa Viswahili ama mitaani kwetu tunasema sufuri bin sufuri. Mchezo ambao Simba alikuwa mwenyeji mpaka dakika 90 zinakamilika, Simba alikuwa hajapata goli, Yanga hajapata goli. Mchezo wa tano katika hiyo michezo mitano ambayo nilikuwa nimekuandalia ulichezwa tarehe 29 mwezi wa 4 2018, mchezo ambao uliisha kwa goli 1-0, goli la Elast Edward Nyoni. Kwa maana Edward Nyoni ndo alikuwa amepeleka msiba huu kwa wanajangwani. Sasa tukizungumza kwa hiyo kwa ujumla kwenye mechi tano, Simba amefanikiwa kushinda mechi mbili huku Yanga naye akiwa amefanikiwa kushinda mechi moja, sare nazo zikiwa mbili. Unaweza kaangalia ni dabi hii ni dabi ya design gani? Tunazungumza hapa kwa Tanzania. Watanzania tumebarikiwa kuwa na dabi ya tano. Dabi ya kwanza inatoka Misri, dabi ya pili inatoka South Africa, ya tatu na ya nne zinatoka Algeria na Morocco, lakini dabi ya tano inapatikana hapa Tanzania. Katika michezo hiyo mitano imezalisha goli 7, ambazo goli 4 kwa upande wa Simba, goli 3 kwa upande wa Yanga. Unaweza ukaona ugumu wa mechi hii unakuwaje. Ni mechi ambayo imekuwa haitoi goli nyingi sana sana kama watu ambavyo tumekuwa tukitarajia. Lakini kuelekea dabi hii ya kesho, tunaenda kuangalia michezo mitano ya mwisho iliyopita ya hawa wenyewe, kwa maana ya ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup ambayo wao wenyewe wanacheza nusu finali. Simba katika michezo mitano yake ya mwisho ameshinda michezo miwili, ametoa sare michezo mitatu, huku akiwa amefanikiwa kufunga goli 3. Lakini katika hiyo michezo mitano Simba hajaruhusu wavu wake kufungwa, kwa maana tunaweza kusema katika michezo yote mitano Simba amepata clean sheet. Lakini kwa upande wa Yanga amekuwa katika michezo yake mitano amefanikiwa kushinda miwili, naye ametoa sare mitatu. Kibaya kwa Yanga ameshinda goli 6 ila amefungwa goli 4. Unaweza kuangalia, unaenda kukutana na striker kama Meddie Kagere, John Raphael Bocco huku kwenye mechi tano za mwisho ukiwa umeruhusu goli nyingi kiasi hicho. Pamoja na dabi hizo tano, lakini mechi ya Simba na Yanga imeanza muda mrefu sana sana sana, tokea kipindi sisi hatujazaliwa, saa nyingine hata mababa zetu ndo walikuwa wadogo sana. Tunazungumza mwaka 1965 ndo dabi ya kwanza inachezwa, na dabi hiyo iliisha kwa goli 1-0, kwa maana Yanga alifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Shomvi. Mpaka dakika 90 za mchezo huo za dabi ya kwanza zinakamilika, Yanga alifanikiwa kushinda kwa goli 1-0. Lakini Ukijumlisha michezo yote imechezwa michezo 104, kwa maana Yanga amepata ushindi wa mechi 37 huku akiwa amefunga goli 109. Simba yeye akiwa amepata ushindi mara 31 tu akiwa amefunga magoli 98 huku mechi 37 zikiwa sare. Ni nani atashinda kesho? Mimi na wewe hatujui. Dakika 90 za kesho ndo zitaamua nani anakwenda fainali kwenda kukutana na Namungo ambaye amewafunga Sahel All Star. Dakika 90 za mchezo wa leo zimeamuliwa na Manyama ambaye amewafungia Namungo goli 1-0, kwa maana Namungo ameshatangulia hatua ya fainali. Simba na Yanga kesho dakika 90 ndo zitaamua nani anakwenda kukutana na